Hebu mama, samani.
Dada, jikaze kwanza, jikaze kwanza.
Si nisikilize sasa. Nisikilize sasa. Mimi naitwa Furaha, niliyokuja kuwapambania siku ya ubunge. Sawa? Kwa hiyo sikiliza, usilie sasa kwa sababu tumeshakuja wenyewe. Mimi si ndio ni siku ile nimewambia mkipata matatizo tutakuja. Si ndivyo? Haya si ya matatizo yametokea. Usilie. Hata wezi wote sinawajua.
Sasa ingekuwa
Wahuni wote hawa tunawajua.
changu nimetoa baba.
Kaza moyo.
Ndio nipo hapa. Si mimi nipo mwenyewe hapa.
Furaha amekuja, kaza moyo.
Si mimi mwenyewe ndio nipo.
Hebu relax kwanza. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kukusaidia.
Shusha pressure.
Usipate mgonjwa wa moyo, mimi nipo. Sawa mamangu? Usisononeke, usifadhaike. Kila kitu kinatokea ili kingine kifanyeje?
Kila kitu kwa sababu.
Tutakusaidia.
Tutakusaidia. Wala usipate shida.
Wala usiteseke. Sawa mamangu?
Labda yes.
Mimi niko kwa wananchi wangu leo.
Labda Furaha, labda inabidi yaani ujitambulishe ili wananchi wapate kufahamu ni nani.
Mama mimi Furaha, mimi ni mwana Kawe.
Ndio?
Na bahati nzuri ni mwana CCM niliyogombea jimbo, na wakati nakuja hapa nilikuja hapa hapa mwenyewe ndio nilikuja kuwaomba na kuwabembeleza hii sehemu hii yote.
Ndio? Sawa.
Si ndivyo tunakumbuka mama? Tumekaa hapa tukaelewana, tukipata matatizo tutasaidiana.
Sawa.
Leo yametokea matatizo. Matatizo tunataka tujue chanzo cha moto ni nini.
Sawa.
Lakini hawa wakati wa binadamu wamekuwa wameshindwa kuwa waaminifu.
Sawa sawa.
Kumetokea wizi hapa. Sasa tunataka tujue ni nani, na bahati nzuri tunajuana.
Labda Furaha, labda tukio hilo labda ulisikia wakati uko wapi labda au taarifa ulizipataje?
Tukio hili bahati mbaya nilikuwa Kigamboni, lakini nimepigiwa na bwana Omari kwa sababu Omari amekuwa ni mdau wa hapa.
Sawa.
Na bahati nzuri Omari ni comrade mwenzangu. Sisi wakati tunatafuta kula tuliwaambia tutawasaidia kwa shida na raha.
Nara.
Na mimi ndio nilichukua dhamana hiyo. Hapa ilikuwa sehemu mbaya sana wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo inakuwa ni ajabu sana kama watu wanapata matatizo wanashindwa kufanyaje? Kuwasaidia. Sisi tunavyosaidia tunatekeleza na ilani ya chama. Unaelewa ndugu yangu? Kwa sababu kama mimi nimetoka Kigamboni, tumeitisha gari hii ya fire, tumepiga, na bahati nzuri tunashukuru fire wamewahi kwa wakati. Yaani leo fire wamewahi, maji yapo, kila kitu, wameuzima moto. Haya matatizo ya kuibiwa hapa Mwenge hapa, watu si unajua watu wameyumba.
Changanyikeni vitu vingi sana.
Lakini tunajuana. Nataka tu nimwambie mama, wezi tunajuana.
Kwa hiyo unataka kusema Furaha sasa hivi mama unamthibitishia kwamba huenda mali zake akazipata.
Atazipata.
Kwa sababu gani labda unasadiki kuzungumza hivyo?
Mimi hii ni familia yangu.
Sawa.
Najua kabisa hii kama familia tunajuana. Huyu mtoto najua tabia yake.
Sawa.
Mimi najua kabisa anayeibaga friji ni nani, anayeiba dryer. Kuna dryer zimeibiwa, lakini tumeshawatafuta.
Okay.
Kwa sababu bahati nzuri tuna upendo nao. Mimi siwezi kuwaita wahuni, mimi nawaita jamii yangu, ni familia yangu.
Kwa hiyo sasa hivi MwanaHALISI TV ambao wanaangalia unathibitisha kwamba bwana Furaha mali ya mama itapatikana na wafanyabiashara wengine.
Itapatikana. Kwa mfano hiyo dryer nafikiri wameshaenda kuifuata.
Na friji lake washakuwa kaliangalia pale.
Na friji pale tunaenda mama, utaiangalia, utaipata.
Nitaliangalia kama ni kwako au la.
Lakini kuna mengine tutakusaidia.
Tutakusaidia.
Sisi ni maskini. Tutasaidiana kidogo kidogo. Haya yote Mungu anakusudi. Usijiue mwenyewe.
Kila jema lina maumivu.
Si ndivyo mamangu? Usijiue mwenyewe. Mimi nafikiri hata bahati nzuri na mwenyekiti wetu ana huruma. Akishasikia yule ni mama mwenzio, si ndivyo? Rais ni mama mwenzako. Atayasikia. Waandishi na nyewe mueleze kwamba wananchi wake wamepatikana.
Sawa sawa.
Nafikiri na mbunge yupo. Tutamhamasisha, na mbunge amepewa taarifa. Nafikiri si kwa nini hajawahi.
Na nimempigia simu hajapokea.
Sasa haya ndio tuna sisi anatuumiza sisi. Lakini kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina hazina na tupo wengi, tukisikia jambo tunakuja kusaidiana. Sisi hapa tumezima moto kwa wakati, kila kitu kimefanyika kwa na mimi kwa sababu ndio nilikuja kujikomiti hapa, nilifanya, ndio maana lazima nifike.
Kwa wakati.
Hebu imagine mimi nimetoka Kigamboni mpaka nimefika wapi? Hapa. Jumlisha foleni. Nimefika nikakutana na foleni, nikachukua pikipiki kuwahi watu wangu. Tumezima moto pamoja. Na mambo yote ya wizi, mama ulikuwa kule. Wakati unasikitika kule, wenzio wanafanya mambo yao wapi? Hapa. Ulikuwa kanisani.
Alikuwa kanisani.
Mimi nakwambia leo mambo yatafanyeje?
Hapo sawa?
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.